Officers mnaweza mkawa hamna maamuzi ya moja kwa moja, lakini ujio wangu mimi hapa ni maanake ninataka kujua mpango gani uliopo wa malipo wa haki za wafanyakazi, ambayo ni mifuko hifadhi, fedha za mifuko hifadhi ya jamii na maeneo mengine kama ya ucheleweshaji mishahara na nini, hayo yote tujaribu kuona ni jinsi gani mnafanyia kazi.
Sawa, labda nijibu kwa kifupi. Nafikiri tuliofika mahali hapa sio wahusika. Kuna Sister Faith pale ni matron wa hospitali. Mimi naitwa Rachel, ni katibu wa hospitali. Huyu anaitwa Sister Priska ni assistant matron. Nimejaribu kuwasiliana na mhasibu ambaye angekuwa ndo mtu sahihi wa kujibia hii hoja, lakini kwa bahati mbaya naona ametoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba labda ofisi ya mhasibu pamoja na mkurugenzi watafika ofisi husika kuja kujibia swali ulilotuuliza.
Ashaambiwa huyo kishazima.
Meneja unasemaje?
Ashaambiwa huyo kishazima simu.
Amwambia amezima simu. Sasa sikiliza, nyinyi si wajanja. Nyinyi si wajanja. Ni hivi agizo langu sasa, agizo la serikali. Ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 malalamiko dhidi ya hospitali hii ya kuhusiana na haki na stahili za wafanyakazi yawe yametekelezwa, na ripoti hiyo niipate Dodoma, ofisi ya Waziri Mkuu kwa Waziri wa Nchi wa Kazi, Vijana na Ajira, Sera, Bunge na Uratibu, ndani ya siku 7. Na katika siku hizo unaniletea ni ripoti ya utekelezaji. Lakini kabla ya hapo afike ofisini Dodoma huyu mmiliki Bwana Joseph Pasco Mloso, yeye pamoja na HR wake wafike ofisini Dodoma, makao makuu, wizarani, aende kwenye idara ya kazi na ajira, amuone kamishna wa kazi, atakuwa na maelekezo yangu, kwa sababu si ndio afuate sheria za nchi bwana. Na yeye tumefika hapa amekimbia na anazima na simu. Sasa aje Dodoma. Sawa sawa, mfikishieni taarifa, nimeagiza afike Dodoma
Sawa. Nashukuru.
na afike akutane na kamishna wa kazi Brigadier Jenerali Francis Mbindi. Sawa sawa.
Anaitwa nani?
Na itakuwa siku ya Jumanne. Afike bila kukosa. Hii St. Joseph Care International Hospital hawapeleki michango ya wafanyakazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii, mfuko wa NSSF, na wanadaiwa zaidi ya milioni 100, na hakuna maelezo yoyote ya namna ya kulipa. Lakini pia hata maafisa wangu hawa watakapokuja hapa, maafisa wa serikali kufanya jitihada za kuona namna gani wamsaidie namna ya kulipa, anakuwa na kaidi. Na nyewe wenyewe mmeona hapa uongozi wote wametawanyika baada ya kuingia. Lakini pili, tunapiga simu imezimwa, lakini alikuwa anapatikana. Nadhani ni taarifa hiyo. Sasa kwa sababu hiyo nimeamua kuagiza afike Dodoma siku ya Jumanne. Sawa?
Samahani,
Wala haina nyongeza wala kuchangia.
naomba tu niongee